Yaani kuna vitu vingine ni vitu vidogo vidogo vinatutoa kwenye uwepo.
Amen.
Unatoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Mtu mwenye imani anasimama, anasema mimi sitaogopa, sitatetereka, siamini kwamba eti Yesu anisikii, lakini mimi nataka nisimame.
Amen. Yes. Amen.
Anasimama kwenye zamu yako.
Imani.
Simama kwenye zamu yako leo. Iko wapi imani yako?
Yes.
Iko wapi imani yako?
Iko wapi imani yangu?
Iko wapi imani yako? Lazima uitambue imani yako iko wapi.
Amen.
Inua pale ambapo watu wamekudharau, watu hawakutambui, watu hawakuelewi.
Amen.
Imani leo ndio nataka imani hiyo itambulikane, itambulikane.
Yes. Amen.
Kuna watu pale mtaani kwao hata hawajulikani kama ni wakina nani. Hata kusema walokole sio mlokole. Akifika kwa watu ambao sio walokole anasema na mimi sijaokoka. Akienda kwa watenda dhambi anasema na mimi mtenda dhambi kama nyie. Tena ndio kwanza anatamka maneno machafu yenye mabalaa, yenye manuksi. Kapoteza imani. Takiwa imani yule mtu aliyedharauliwa, siku moja watu wanakuona jinsi Mungu wako alivyokuinua, anakuona Mungu wako jinsi anavyotenda mambo makubwa ya ajabu. Imani haijipendekezi. Imani ni uhalisia, inajipendekeza ndani ya Kristo.
Amen. Amen.
Imani ni uhalisia.
Amen.
Leo watu wanakuona hivi. Sawa eh?
Amen.
Wanakuona hivi.
Mm.
Lakini yeye aliyeweka imani anakujua wewe ni nani.
Amen.
Kabla mwenyewe hujajigundua, yeye anakujua wewe ni nani.
Amen. Yes.